Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Katika kipindi cha 12 cha yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, annahu naha fi dhabhi an sharitati ash-shaytan, amekataza Mtume sallama mtu wakati wa kuchinja akachinja kwa sharti la sheitani. Sharti la sheitani katika kuchinja ni kumchinja mnyama pasina kumkata ile mishipa yake, akabaki akamwacha, akaweka pembeni, akafa kutokana na yale maumivu yanayoendelea pasina kumkata ile wadiji, ule mshipa wake wa mwisho kabisa. Haya yamekatazwa katika Qur'an, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi tunayaona katika baadhi ya jamii ambao wanaitakidi kuwa mnyama damu yake inaliwa na jini au shetani, au wale ambao wanapeleka katika mizimu, au wale ambao wanafanya madua mbalimbali ambayo wamedanganyika na shetani kwamba hizo dua zinalazimisha mnyama achinjwe kwa namna hiyo. Mambo hayo yamekatazwa na Uislamu, na umetuamrisha Uislamu kuwa na upole kwa wanyama wakati wa kuchinja. Tuwe na upole kwa wanyama tunapotaka kuwapeleka katika yale aliyotuneemesha Allah subhana jalla jalalu. Muislamu azingatie haya, asijiingize katika matahati, asijiingize katika matatizo, asijiingize katika yale aliyokatazwa na Bwana Mtume wakati wa kuchinja, ili asijakala nyamafu au kibudu kama inavyosemwa, ikawa ni hasara katika dini, dunia na akhera. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, Shinyanga, Tanzania, Abu Muslim Al Ghammaawy.